Samia oye!
Kwa majina naitwa Engineer Mathias Pancras, ni manager wa RUWASA wilaya ya Songea. Kwanza kabisa tupo katika kijiji cha Masangu wilaya ya Songea, jimbo la Peramiho. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mtambo wa kuchimba kisima katika kijiji cha Masangu. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa jinsi anavyosimamia wizara yake hadi kutuletea mitambo hii. Mtambo huu utasaidia kuhudumia wananchi zaidi ya 5,000 wa kijiji cha Masangu ambao utajumuisha taasisi pamoja na vituo vya afya vilivyopo katika kijiji hiki.
Kwa jina naitwa Ana Kilowoko, mkazi wa Masangu. Tulikuwa na changamoto toka muda mrefu sana ya hapa Masangu. Tulikuwa tunaenda umbali wa kupata maji sehemu mbali, hadi waume zetu ndani ya nyumba walikuwa wanatuelewa vibaya, tunaenda huko masaa mawili matatu, lakini sasa tunashukuru kwa kweli kwa kupata maji. Tunasema Rais asante. Pia tunamshukuru waziri wetu wa maji Juma Aweso, na yeye kwa kutupigania hadi vijijini watu tunapata maji.
Hapo zamani miaka 5 ya nyuma huko tulikuwa tunapata shida kutwa nzima, toka asubuhi tunaondoka tunafuata maji, hususan mpaka saa 12 jioni, pengine hadi saa 3 ya usiku, kufikia kwamba nyumbani waume zetu kuto kutuamini kwamba kama kweli tunachelewa kusubiri maji. Pili, tulikuwa tunachelewa kufanya shughuli zetu za kiuchumi, hata kushindwa kuangalia watoto wetu vizuri. Tunashukuru serikali kutuletea mradi huu, tutafanya shughuli zetu za kiuchumi vizuri, tutalea watoto wetu, tutapata maji kwa wakati.
Kwa majina naitwa Menas Cosmas Komba, ni diwani wa wananchi wa kata ya Matimila, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Leo tuko hapa kijiji cha Masangu. Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya hasa kwenye sekta hii ya maji. Na muda mrefu sana kijiji hiki cha Masangu na vijiji vingine ambavyo vimekosa vyanzo vya maji, leo hii vinakwenda kupatiwa maji kama mnavyoona mtambo hapa nyuma yangu unavyofanya kazi. Na hapa chini kupitia RUWASA mtambo huu unachimba takribani mita 95 kwenda chini, na ndipo maji yaliyopatikana, maji safi na salama ambayo yanakwenda kuwasaidia wananchi wapatao 5,000 katika kijiji hiki cha Masangu. Pamoja na hivyo lakini tukumbuke kwamba kwenye kijiji hiki kuna kambi ya jeshi JKT na kuna shule inaitwa Mlale JKT iko pale. Kwa hiyo hao wote wanaenda kupata maji. Mpango ambao tumetunga katika sheria na tulioiwekea, kwanza tumeanza kupanda miti kwenye vyanzo vya maji, miti rafiki wa maji katika vyanzo vyote, na tumepiga marufuku kabisa mtu kwenda kulima kwenye chanzo cha maji, na hiyo tumefanikiwa, na milima yote ambayo lazima itunzwe, na yote tumeipeleka TFS kwa ajili ya utunzaji na upandaji wa miti ambako vyanzo vya maji vinatoka.